Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia Kichafue TV. Hii ni tathmini na uchambuzi wa kina kuelekea kwenye mechi za kesho, ambapo mapema sana saa 1 kamili Simba Sports Club ataanza mchezo wake wa mapema sana dhidi ya Bravo akiwa away, lakini mechi ambayo itafuata saa 4 usiku ambapo Young Africans atakuwa away akitupa karata yake dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudani ambayo sasa hivi inakipiga katika ligi ya Mauritania. Tuko hapa na Azuka, tathmini ya kina, namna ambavyo tutatazama timu zikoje, pambano litakuwaje, Simba dhidi ya Bravo, lakini Yanga dhidi ya Al Hilal Omdurman ambayo iko kule Mauritania inapambana kwenye ligi. Niko hapa, tathmini ya haraka haraka ni kwamba tunaanza kumwangazia Young Africans, pengine nafasi yake ikoje akiwa na alama zake 4, akishinda dhidi ya Ibenge anafikisha jumla ya alama 7. Moja kati ya mechi ngumu sana, Al Hilal ikiwa ni moja kati ya timu ambayo unbeaten katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Karibu sana Azuka.
Nashukuru sana kwa kunikaribisha tena kuchambua hizi mechi ambazo zinakuwa ni ngumu sana za CAF Champions League, ambapo sasa hivi Yanga amefikia katika hatua mbaya zaidi. Kwa nini nimesema mbaya? Anakwenda kuonana na timu yenye unbeaten, maana yake Ibenge anacheza kimahesabu zaidi anapokuwa uwanjani.
Hajapoteza mchezo.
Kwanza kabisa hataki kupoteza mchezo, anataka kuendeleza ile unbeaten yake. Lakini Yanga anaingia uwanjani akiwa na akili kichwani kwamba lazima nipate pointi tatu muhimu.
Asante sana. Tuanze kuchambua kikosi cha Yanga kwa haraka haraka.
At least
Moja kati ya timu ambayo imetoa nyota wawili mpaka sasa hivi tunazungumza Afrika. Kuna Stephane Aziz Ki ameonekana kuboreka kiwango chake, lakini pia tunamwangazia Clement Mzize, moja kati ya washambuliaji hatari sana waliochomoa goli pale Dar es Salaam dhidi ya TP Englebert Mazembe. Tuangazie tu kikosi chao kiujumla, namna tunavyokiona kinaenda kukutana na Ibenge. Ibenge ambaye anabadilika mara kadhaa. Tutegemee nini hasa kwenye mchezo huu?
Tutegemee makubwa kwa sababu viongozi wa Yanga ukiangalia target yao kwanza kushinda mchezo huu dhidi ya Al Hilal Omdurman ambao sasa hivi wako kule Mauritania ambako ndio wanacheza hiyo ligi na wakiwa pale top katika nafasi ya kwanza wanakuonyesha jinsi gani ambavyo timu imekuwa ni ngumu. Lakini ukiangalia kikosi kwa ujumla, ukimwangalia Clement ambaye amekuwa kijana mdogo, kumbuka alipandishwa toka chini huku, ndio zao la Yanga ambalo linatisha kwa sasa, na jinsi anavyofunga, ana curve, amekomaa, anaonyesha kuna kitu ambacho anaweza akakifanya hapo baadaye. Na ukiangalia wanamkosa Maxi, wanamkosa katika kikosi, mchezaji ambaye alikuwa ni hatari, anaweza akazunguka katika maeneo yote ya uwanja kujaribu kuangalia mpira na kuweza kufanya umiliki wa mpira. Lakini mbele pale patanifurahisha Chris Dube ambaye ni mtoto wa mfalme alifunga katika mechi iliyopita, kumbuka aliwapatia goli moja akiwa pale Kongo, akicheza dhidi ya nani, TP Mazembe, iliwapatia ushindi.
Yupo Dube. TP Mazembe.
Lakini hii haileti maana kwamba mchezo kwao ni mwepesi, hapana. Mchezo ni mgumu kwa sababu ukiangalia Ibenge huwa anaifahamu vizuri Yanga, na mara nyingi akija Tanzania anasema mimi nafahamu Simba, sifahamu kama kuna timu yoyote Tanzania. Maana yake hii Yanga amewaonea zaidi. Angalia amewapiga tatu hapa nyumbani na sasa hivi wako ugenini.
Asante sana kwa kumalizia. Kwa kumalizia haraka haraka, gusa achia twende kwao. Falsafa walioitumia wakiwa nyumbani hapa uwanja wa Dar es Salaam, wamesema wanakwenda kuitumia away dhidi ya Ibenge. Pengine tutarajie gusa achia twende kwao inaweza ikaklik kwenye mchezo wa leo.
Wawe makini zaidi. Unajua wakitaka kucheza mchezo huu, ukiangalia Ibenge anacheza kimahesabu, anacheza counter attack game. Kama watagusa wataachia, wataondoka wote, wasimwache hata mtu mmoja. Maana yake kuna hatari zaidi ya Yanga kupoteza mechi, kwa hiyo lazima wawe na umakini.
Asante, tuelekee kwa Simba Sports Club, moja kati ya timu ambao wako away na wenyewe wamekwea pipa, wanakwenda kupambana na Bravo, moja kati ya mchezo mgumu sana. Bravo akiwa na alama 6, Simba Sports Club akiwa na alama 9. Simba hataki Bravo afikie kwenye alama 9 alizonazo yeye. Mechi itakuwa ya aina gani? Tunaona wachezaji ambao wameingia sasa hivi wanafanya kazi kubwa sana. Hasa hasa tunamzungumzia Rasta ambaye Kibu Dennis ameendelea kufanya vizuri, lakini pia Mpanzu ameingia kwenye kikosi, wapo kina Debora Fernandez na wachezaji wengine katika eneo la ulinzi.
Kibu Dennis.
Che Malone amekuwa na kiwango bora sana. Kiufupi, kabla tujaondoka Kichafue TV, tathmini hii unaona itakuwa ya aina gani kwenye mchezo huu?
Nashukuru tena kumtazama Simba Cooks. Nimefurahi kwanza kuona mchezo uliopita walianza na Ateba katika eneo la ushambuliaji. Walimbeza sana mashabiki wa Simba wakisema Ateba yuko chini ya uwezo, lakini alionyesha kitu kizuri zaidi katika mchezo, ndio aliyefanya wapate pointi tatu muhimu. Ukiangalia ile kanzo alivyoipiga alikuwa mkomavu zaidi. Lakini nikizungumzia kwa uingizo pia wa Mpanzu umeleta chachu kubwa katika kikosi cha Simba, na mwalimu amekuwa akiingia na mbinu nyingi. Unamuona Debora yupo ndani, ukiangalia jana huwa wote hawa wanaonyesha mwalimu anafanya mabadiliko ya kikosi kila kunapokucha, anamuingiza huyu anamtoa huyu.
Jawa.
Lakini kubwa zaidi ni kwamba Simba kwa pale ilipofikia anataka pointi tatu muhimu.
Kwa kikosi jinsi kilivyo anaweza kapata sare ya pointi 1, lakini sio kupoteza mchezo kabisa, kwa sababu anachotaka ni kuokota pointi 1 ili aingie katika hatua inayofuata.
Asante sana. Hii ni tathmini ya kina ya Kichafue TV kuelekea kwenye michezo ya hapo kesho, Shirikisho barani Afrika pamoja na Klabu Bingwa barani Afrika. Yanga Afrika akiwakilisha huko, Simba Sports Club akiwa shirikisho barani Afrika. Pengine endelea kutufuatilia. Hii ni tathmini kutoka Kichafue TV. Tunazitakia kila laheri Yanga na Simba kuelekea kwenye michezo yao.